Aingie moyoni mwako akuhudumie, maana yeye ndio uliyemfuata mahali hapa. Ikiwezekana funika macho yako kabisa ili umtafakari yeye peke yake. Wakati tunaimba maneno ya wimbo huu, hebu yaelekeze kwa Yesu, alafu achilia moyo wako kabisa. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyo, Yesu karibu,
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu, Yesu karibu leo,
karibu
naomba karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu Yesu
karibu Yesu
moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu Yesu
moyoni mwangu, nakuhitaji, karibu Yesu
karibu Yesu
moyoni mwangu, sema tena, karibu Yesu,
karibu
nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu. Mwambie tena, Yesu karibu leo, njoo moyoni mwangu, fanya makao ndani yangu Yesu, finyanga moyo wangu Yesu, ninakuomba karibu Yesu, ninakuomba karibu Yesu, usinipite, karibu Yesu, karibu Yesu. Hebu mkaribishe tu kwa maneno yako mwenyewe, mwambie Yesu, ninakuhitaji moyoni mwangu sai, sitaki unipite jioni ya leo. Ramando robo rikerebo karaka. Yesu, tunakuhitaji, ndiyo maana tumekuja kwenye viwanja hivi, tunatamani ukae mioyoni mwetu, karibu ndani yetu, usimpite hata mmoja. E Bwana, tuhudumie e Bwana, tunakutaka na nguvu zako Yesu. Ramando robo remaranda rebo karabaka rimoni bakaraka. Achilia moyo wako kabisa kwa Yesu, yuko tayari kukuhudumia kama utajiachia. Remonde rebo karamamako karabaka. Karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyo, mwambie Roho karibu,
karibu Roho
Mtakatifu
moyoni mwangu,
karibu Roho,
karibu Roho,
nakuhitaji, ninakuomba, karibu Roho, nataka unijaze leo, nataka unijaze Roho moyoni mwangu, ninakuomba karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho, karibu Roho, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, njoo moyoni mwangu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, wewe ni mkuu juu ya vyote, Baba wa milele.
Wewe ni Mungu juu ya miungu, hakuna wewe. Nguvu zote na mamlaka nyingine zote zilizo kinyume zimekwisha kushindwa na zitashindwa. Asante Mungu uliye Baba na Bwana, mfalme na mtawala, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa utukufu uliyetukuka milele na milele. Yesu wa Nazareti uliye hai, tawala malango ya kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, na yasikie kwa jina la Bwana. Chochote kilicho kinyume na mkutano huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kinyamazishwe na kuanguka kabisa kwa jina la Yesu. Moto ulao kipitie, kwa kuwa Mungu tunaye kuabudu hapa na kukutangaza hapa na kukushuhudia hapa, wewe ni moto ulao. Tawala yote saa hii katika viwanja hivi, katika mji huu, katika Midawe chini, Midawe juu, Midawe kati, Ulonga, Bangata, kote e Bwana, kila mahali, kaskazini na kusini, mashariki, jina lako litukuzwe, lihimidiwe, na ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu. Watu wakapokea baraka, watu wakapokea nguvu zako, watu wakatambua ukuu wako, watu wakazione nguvu zako jioni ya leo tena mahali hapa katika jina la Yesu. Yesu ni Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna kama wewe. Miungu yote, majini, mapepo, uchawi, uganga vimesikia, nami naifungia milango kwa jina la Yesu, vikae kimya na kutoweka. Amen, haleluya. Mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe, vigelegele, yeye ni Bwana. Chukua kiti chako kwa furaha na amani, keti kabisa hapo, na Bwana Yesu aendelee kukuhudumia kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Basi tuwe na utulivu kabisa hapo, ili tuweze kuenda kwa haraka, kwa sababu leo muda kidogo mwingi umepotea au umetuacha kidogo, lakini tunaamini Mungu wetu ni mwema kwa kila jambo na kwa kila wakati. Jina lake lisifiwe. Haleluya, haleluya. Karibu sana, mwambie jirani yako karibu sana kwenye mkutano huu. Mwambie Yesu anakupenda, atakuhudumia, atakubariki, ni mwema kabisa. Shalom, shalom, shalom. Jioni ya leo ni siku nyingine njema na saa nyingine njema ambayo tutaangalia jambo mojawapo ni muhimu sana kwa nyakati tulizo nazo. Jambo muhimu sana kwa nyakati tulizo nazo. Jana tulikuwa tunaendelea kuona habari za Yesu ni mchungaji mwema ambaye anahitaji kutuchunga, kutuongoza, kutusaidia, kutulisha na kutulinda dhidi ya uharibifu wa yule mwovu shetani. Na liko jambo lingine, jambo la muhimu sana na la kipekee kwa habari ya imani iokoayo, imani inayookoa roho zetu. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ile ya 10, nitasoma kuanzia mstari wa 37. Anasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana. Sema bado kitambo kidogo sana. Alafu anasema yeye ajaye atakuja wala hatakawia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Amina. Sema amen. Amina maana yake na iwe. Kwa hiyo ukisema amen, ujue ni jambo moja kubwa sana zuri. Amen maana yake na iwe. Haleluya maana yake mtukuzeni Bwana. Yesu asifiwe. Imani ya kutuokoa roho zetu. Jambo muhimu katika dunia tulio nayo, kwa wakati tulio nao, liko jambo moja muhimu sana sana sana, ambayo ni imani inayoweza kutuokoa. Imani inaweza kukuokoa na maangamizo na uharibifu ambao upo katika dunia hii. Hapa neno la Mungu linasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo, yeye atakuja wala hakawii, atakuja. Bado kitambo kidogo, Yesu Kristo anayehubiriwa, aliyehubiriwa na atakayeendelea kuhubiriwa, bado kitambo kidogo atakuja. Bado kitambo kidogo atakuja. Haleluya, haleluya, haleluya Midawe, haleluya Loita, haleluya Ngiresi, haleluya Bangata na Ulonga. Yesu ainuliwe.
Bado kitambo kidogo, yeye anayehubiriwa kuja atakuja. Anasema wala hakawii, wala hakawii, bado kitambo kidogo. Akisema bado kitambo kidogo, maana yake bado wakati mchache, bado wakati kidogo, naye anayeambiwa atakuja au kuhubiriwa atakuja, atakuja. Anakuja kunyakua kanisa, anakuja kuwachukua watu waliomwamini, watu wanaoitwa watoto wa Mungu. Kuna watu wa Mungu, kuna watoto wa Mungu. Dunia ina watu wa Mungu, lakini pia kuna watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wale walioaminiwa jina la Yesu, walionunuliwa kwa damu ya thamani, wawekwe wawe wana wa Mungu. Wale walioaminiwa jina la Yesu, waliozaliwa si kwa njia, si kwa namna ya mwili au ya damu, bali kwa upya, mara ya pili. Wale waliozaliwa mara ya pili, wale waliozaliwa mara ya pili, wale waliozaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya. Bado kitambo kidogo, Yesu atarejea, anakuja kunyakua watakatifu wake. Kaa kwenye utakatifu. Haleluya, haleluya. Yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Anaendelea sema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki lazima aishi kwa imani. Mwenye haki katika Yesu Kristo anapaswa kuishi kwa imani. Imani ndiyo ambayo itakusaidia kuishi, itakusaidia kupokea, itakusaidia kushinda, itakusaidia kupita kwenye dunia hii au kwenye ulimwengu huu. Imani, imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Yesu anapaswa kuishi kwa imani. Nyakati ulionayo ni nyakati ya kuishi kwa imani. Imani gani? Imani ya kuokoa roho yako, roho yako, roho yako. Sema imani ya kuokoa roho yangu. Sema imani ya kuokoa roho yangu. Hebu jipige kifuani, sema imani ya kuokoa roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tupungiane namna hii tena. Jina la Yesu liinuliwe milele. Imani ya kuokoa roho yako. Iko imani isiyookoa, iko imani ya kupoteza. Hapa tunahitaji kufahamu kwa habari ya imani inayookoa. Mwenye haki wa Yesu anaishi kwa imani. Haleluya, haleluya. Sikiliza, anasema naye akisitasita. Hebu sema akisitasita. Yesu anasema roho yangu, Mungu anasema roho yangu haina furaha na yeye. Anasema naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Imani ya kusitasita, Mungu hana furaha na imani ya namna hiyo. Yesu hahitaji imani ya kusitasita. Ni wakati watu wengi wamekuwa na imani ya kusitasita, imani ya kutangatanga, imani ya kuhangaika hangaika, imani ya kugusagusa, imani ya kushikashika vitu, imani ya kwenda kushoto, kulia, mbele, nyuma. Hana utulivu, hana mahali pa kusimamia. Imani ya kusitasita imesumbua wengi, inasumbua wengi, imetawala wengi. Leo tunahubiri hapa, Mungu anatukumbusha tena, Roho Mtakatifu anatukumbusha tena, tusiwe na imani ya kusitasita, bali imani iliyosimama imara, imani ya kuokoa. Sema imani ya kuokoa. Sema tena imani ya kuokoa. Haleluya! Imani ya kuokoa kokoro zetu. Maana Bwana anaporudi mara ya pili, imani ndio itakayotusaidia. Imani ndio itakayokusaidia. Imani ndani ya Yesu, imani katika Yesu Kristo. Anasema tusiwe na imani ya kusitasita. Wengi wana imani ya kusitasita. Kwa nini? Kwa sababu wanakwenda kule na kule, wanashindwa kuamini. Kwa hiyo wanatafuta huku na kule, wanahangaika huku na kule, na watu wengi wanategemea vitu badala ya neno. Badala ya neno watu wameshikilia vitu. Kuna watu wameshikilia mioyoni mwao, kuna watu wameshikilia vitu mfukoni mwao, kuna watu wameshikilia vitu ndani yao badala ya neno. Neno la Mungu peke yake ndilo uzima wako, Ndilo wokovu wako, ndilo ushindi wako, ndilo litakalo kuvusha na kukutetea dhidi ya adui muovu anayesumbua. Haleluya, haleluya. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mungu anasema kwa neno lake kupitia Roho Mtakatifu kwa watumishi wake hapa, anasema mwenye kusitasita, roho yangu haina furaha na yeye, haina furaha na yeye. Acha imani ya kusitasita, acha imani ya kusitasita, acha imani ya kugusagusa. Uwe na imani kamilifu, uwe na imani thabiti katika Yesu Kristo. Yesu amekaribia kurudi. Tunaelewana? Haleluya, watu wa Mungu, wana wa Mungu, shalom. Imani ya kusitasita hapana. Sema hapana, sema hapana. Imani ya kusitasita hapana. Sema tena hapana. Sema naikataa. Haleluya. Naam, lakini anasema tena, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, bali tumo miongoni mwao wenye imani ya kuokoa roho zetu. Kabla ya hapo, sijamalizia hapo, hebu niende kwenye Luka tena kwa habari hii ya imani. Kwenye Luka sura ile ya 8 na mstari wa 25. Ukisoma Luka 8:25, Luka sura ya 8 na mstari wa 25 anasema hivi, akawaambia, imani yenu iko wapi? Hawa walitakiwa kufanya jambo la kiimani wakashindwa. Upepo ulipotokea, dhoruba ilipotokea, wakatikisika, wakaogopa, wakajawa na hofu. Ni watu waliokuwa wakitembea na Yesu, ni watu waliokuwa wanaishi na Yesu, ni watu ambao walikuwa wanamuona Yesu wazi wazi kwa macho ya nyama na ya roho. Lakini walifika mahali wakatikisika, wakaogopa, wakajaa hofu, wakajaa mashaka. Yesu anafika mahali, anawatazama, anawauliza, imani yenu iko wapi? Jioni ya leo unayenisikia, Yesu anakuuliza, imani yako iko wapi? Umeiweka wapi imani yako? Umeiweka wapi imani yako? Umeiweka mahali gani imani yako? Umeisimamisha wapi imani yako? Umeisimamisha wapi imani yako? Imani yako inaulizwa. Yesu anauliza, wapi imani yako? Umeiweka mahali gani? Umeitegemeza mahali gani? Umeisimamisha wapi? Kwa nani? Kwa nani? Haleluya. Haleluya, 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 kanisa, haleluya, wateule, haleluya. Yesu anauliza, imani yako iko wapi? Umeiweka wapi? Umeiweka kwenye chumvi? Umeiweka shambani? Umeiweka kwenye ng'ombe? Umeiweka kwenye pesa? Umeiweka kwenye mali? Umeiweka kwa watu? Umeiweka wapi? Wapi? Umeiweka kwenye vitu vya dunia? Wewe si vitu, wewe ni mtu wa thamani mbele za Bwana. Sema, mimi ni wa thamani mbele za Bwana. Yesu anauliza, imani iko wapi? Sijui imani yako umeiweka wapi. Muulize jirani yako, imani yako umeiweka wapi? Muulize, imani yako umeiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Imani yako iweke mahali pekee, weka kwa Yesu, simamisha kwa Yesu peke yake. Na Yesu anafika mahali pengine, anasema jambo lingine, uone umuhimu wa jambo hili. Luka 18 pale anasema kwenye mstari wa 8 anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Ataiona imani duniani? Unaona, Yesu anapoirudi mara ya pili anahitaji kuona kitu kinaitwa imani, imani, imani. Anasema atakaporudi, je, ataiona imani? Ataikuta imani ndani yako? Atakukuta ni mtu mwenye imani? Anasema atakaporudi ataiona imani. Luka 18 mstari ule wa 8 nimesoma. Walakini atakaporudi mwana wa Adamu ataiona imani. Sikiliza, Yesu anaporudi jicho lake linawatazama watu wenye imani, watu wenye imani ya Yesu, watu wenye uhakika na unyakuo. Sema uhakika na unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu usio mtu mnyonge, usio mtu mnyonge. Sema watu wenye uhakika na unyakuo.
Anasema nikirudi nitawaona wenye uhakika, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Ibrania sura ya 11 anasema imani ni kuwa na uhakika. Yesu anasema je, atakaporudi atakukuta, atakuona, utakuwa katika ona. Sema naikataa. Haleluya. Naam, lakini anasema tena, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, bali tumo miongoni mwao wenye imani ya kuokoa roho zetu. Kabla ya hapo, sijamalizia hapo, hebu niende kwenye Luka tena kwa habari hii ya imani, kwenye Luka sura ile ya 8 na mstari wa 25. Ukisoma Luka 8:25, Luka sura ya 8 na mstari wa 25 anasema hivi, akawaambia, imani yenu iko wapi? Hawa walitakiwa kufanya jambo la kiimani wakashindwa. Upepo ulipotokea, dhoruba ilipotokea, wakatikisika, wakaogopa, wakajawa na hofu. Ni watu waliokuwa wakitembea na Yesu, ni watu waliokuwa wanaishi na Yesu, ni watu ambao walikuwa wanamuona Yesu wazi wazi kwa macho ya nyama na ya roho. Lakini walifika mahali wakatikisika, wakaogopa, wakajaa hofu, wakajaa mashaka. Yesu anafika mahali, anawatazama, anawauliza, imani yenu iko wapi? Jioni ya leo unayenisikia, Yesu anakuuliza imani yako iko wapi? Umeiweka wapi imani yako? Umeiweka wapi imani yako? Umeiweka mahali gani imani yako? Umeisimamisha wapi imani yako? Umeisimamisha wapi imani yako? Imani yako inaulizwa. Yesu anauliza, wapi imani yako? Umeiweka mahali gani? Umeitegemeza mahali gani? Umeisimamisha wapi? Kwa nani? Kwa nani? Haleluya. Haleluya, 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 kanisa, haleluya, wateule, haleluya. Yesu anauliza imani yako iko wapi? Umeiweka wapi? Umeiweka kwenye chumvi? Umeiweka shambani? Umeiweka kwenye ng'ombe? Umeiweka kwenye pesa? Umeiweka kwenye mali? Umeiweka kwa watu? Umeiweka wapi? Wapi? Umeiweka kwenye vitu vya dunia? Wewe si vitu, wewe ni mtu wa thamani mbele za Bwana. Sema, mimi ni wa thamani mbele za Bwana. Yesu anauliza imani iko wapi? Sijui imani yako umeiweka wapi. Muulize jirani yako, imani yako umeiweka wapi? Muulize imani yako umeiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Imani yako iweke mahali pekee, weka kwa Yesu, simamisha kwa Yesu peke yake. Na Yesu anafika mahali pengine, anasema jambo lingine, uone umuhimu wa jambo hili. Luka 18 pale anasema kwenye mstari wa 8 anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Ataiona imani duniani? Unaona, Yesu anapoirudi mara ya pili anahitaji kuona kitu kinaitwa imani, imani, imani. Anasema atakaporudi, je, ataiona imani? Ataikuta imani ndani yako? Atakukuta ni mtu mwenye imani? Anasema atakaporudi ataiona imani. Luka 18 mstari ule wa 8 nimesoma. Walakini atakaporudi mwana wa Adamu ataiona imani. Sikiliza, Yesu anaporudi jicho lake linawatazama watu wenye imani, watu wenye imani ya Yesu, watu wenye uhakika na unyakuo. Sema uhakika na unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu usio mtu mnyonge, usio mtu mnyonge. Sema watu wenye uhakika na unyakuo. Anasema nikirudi nitawaona wenye uhakika, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Ibrania sura ya 11 anasema imani ni kuwa na uhakika. Yesu anasema je, atakaporudi atakukuta, atakuona, utakuwa katika, utakuwa na uhakika wa kwenda na Yesu. Yesu anahitaji awaone watu waliojaa uhakika, wamejaa imani, imani ya Yesu, imani ya kwenda Katika mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu mpya, mahali pa shangwe, mahali pa furaha, mahali pa utulivu, pasipo na machozi, pasipo na misiba, pasipo na magonjwa, pasipo na laana, pasipo na vifo tena, pasipo na mateso tena, palipo na utulivu na shangwe, shangwe kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Yesu makofi ya shangwe, Yesu makofi ya shangwe. Akirudi mara ya pili, imani yako umeiweka wapi? Anasema nitaiona imani. Kwa nini Yesu anauliza swali? Swali la msingi sana, la kipekee. Nikirudi nitaiona imani? Nitaiona imani? Ataiona imani? Yesu anatuuliza. Ni swali la msingi, swali la pekee kabisa kabisa kabisa, la kipekee, la kipekee. Tunarudi pale kwenye Ibrania, ndipo anasema lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Asifiwe Yesu, haleluya, haleluya. Lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitasitao. Mwenye kusitasita katika njia zake hawezi kufanikiwa. Biblia inasema usiwe miongoni mwa wasitao, bali ufike mahali ujihakikishie mwenyewe. Amen, amen, amen. Uwe na uhakika ndani yako, wewe si miongoni mwa wasitao, bali umo miongoni mwa wenye imani ya kuokolewa. Uko miongoni mwa wenye imani ya kwenda mbinguni. Una imani pekee kwa Yesu, huna imani mahali pengine, katika vitu au katika mali au katika watu, ila kwa Yesu peke yake, ila kwa Yesu peke yake. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao. Acha kusita sita, acha kusita sita, acha kusita sita, acha mashaka mashaka, acha uoga, acha hofu, tulia na Yesu. Watu wanahangaika, watu wanateseka, watu wanateswa. Yesu anahitaji utulie, atakuhudumia, atakujilia, atakusaidia, atakuponya, atakufungulia milango, atakupa uzima, atakupa ushindi. Mtazame Yesu peke yake. Inua macho yako, tazame Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usio miongoni mwa wasitao, sio miongoni mwa wanao babaika babaika, usio miongoni mwa wanao waya waya na dunia inayo waya waya, usio miongoni mwa wanao pasuka na dunia inayopasuka, usio miongoni mwa wanao kimbia kimbia hovyo. Anayekimbia kimbia hovyo kwenye dunia hii, Biblia inasema ataangukia katika shimo, ataharibikiwa, ataangamia. Lakini wamngojeo Bwana watashangilia, watapokea wokovu. Bwana atawatia nguvu, atawainua juu, watapanda juu kama vile tai aendavyo juu. Anasema atawaweka juu. Mngoje Bwana, msubiri Bwana, mtazamie Bwana, mwamini Yesu. Yesu ni Mwokozi wako. Haleluya, haleluya. Wateule, haleluya. Ainuliwe milele Yesu. Watu wa Midawe, haleluya. Wewe wa Tanzania, haleluya, haleluya. Usiwe na imani ya kusita sita. Mtazamie Yesu, mwamini Yesu. Amini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mjue Muumba wako, mjue Mwokozi wako, mjue aliyekufilia, anayesema mimi ni mchungaji mwema, ambaye ameutoa uhai wake, ametoa uhai wake kwa ajili yako, ametoa nafsi yake kwa ajili yako. Anajua njia zako, anajua maisha yako, anajua mapito yako, anajua haja ya moyo wako. Kaa nyumbani mwa Bwana wala usitange tange. Sema nakataa kutangatanga. Sema nakataa kutangatanga. Sema nakataa kubabaika babaika. Namhitaji Yesu peke yake. Namhitaji Yesu na neno lake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kutuokoa roho zetu. Roho zetu zinatakiwa kuokolewa. Na Biblia inasema pia tuilinde imani. Linda imani yako, kwa sababu yuko mwivi mnyang'anyi aitwaye Shetani Ibilisi na vibaraka vyake. Wanaisaka imani yako, wanaitafuta imani yako, wanaichungulia imani yako, wanavizia imani yako. Ukiibiwa imani, kwisha kazi. Kwa sababu tunaokolewa kwa imani. Tunaokolewa kwa imani. Biblia inasema tunaokolewa kwa imani. Na Yesu akisema, amesema akirudi tu Ataiona imani? Yesu anasema nikirudi, kwenye Luka 14 tumesoma, nikirudi nitaiona imani. Imani yako iweke kwa Yesu. Imani yako iweke kwa Yesu. Iweke kwa Yesu. Wekeza kwa Yesu. Wekeza kwa Yesu. Usiwekeze kwa mwanadamu, usiwekeze kwenye vitu, usiwekeze kwenye chochote. Wekeza kwa Yesu, wekeza kwenye neno la Mungu. Neno ni uzima, neno linasimama, mambo yote yanapita, neno linasimama. Sema amen, sema amen. Simama kwa miguu yako, neno litasimama. Oh, neno litasimama. Mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno linasimama. Neno linasimama. Mambo yote yanapita, lakini neno linasimama.
Neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno linasimama.
Neno, neno linasimama. Neno linasimama. Mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno,
Neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno, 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 neno. Magonjwa yanapita, huzuni zinapita, vifungo vinapita, lakini neno linasimama. Neno,
Neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
haleluya. Vitu vyote vinapita, utajiri unapita, uongo unapita, lakini neno linasimama. Neno, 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 neno la Bwana, neno la Yesu.
Neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Waongo wanapita, wazushi wanapita, wenye dhambi watapita, lakini neno peke yake lasimama. Neno, neno,
Neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno la Yesu linasimama imara. Ana nazo chuki zinapita, ubaya unapita, wauaji watapita, lakini neno peke yake simama milele.
Neno linasimama, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno linasimama.
Simama. Imba neno linasimama, neno.
Linasimama, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Sogea tu mbele kwa ajili ya maombi. Sogea hatua moja, sogea mbele kwa ajili. Neno linasimama.
Neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno linasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa habari zake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza ishi vyema duniani. Ni lazima uelewe, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno wanaume mali safi watapita, pisikali zitapita, yote yatapita, lakini neno matajiri watapita, litasimama. Uchawi nao litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno.
Kwa jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa muda huu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, nahitaji nguvu zako.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nahitaji nguvu zako.
nahitaji nguvu zako.
Bwana Yesu, nahitaji nguvu zako.
Yesu, ninakataa kutangatanga.
Ninakataa kutangatanga. Imani ya kusitasita ninaikataa kuanzia leo.
Imani ya kusitasita ninaikataa leo.
Imani ya kusitasita ninaikataa kuanzia saa hii.
Imani ya kusitasita Ninaikataa kuanzia saa hii.
Imani ya kusitasita na kufukuza ndani yangu kwa jina la Yesu.
Imani ya kusitasita na kufukuza ndani yangu Kwa jina la Yesu.
Toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Achia moyo wangu.
Achia moyo wangu.
Achia fikra zangu.
Achia fikra zangu.
Achia fahamu zangu.
Achia fahamu zangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kusitasita.
Nakataa kusitasita.
Roho ya mashaka ondoka ndani yangu.
Roho ya mashaka Ondoka ndani yangu.
Imani ya mashaka na hofu toka ndani yangu.
Imani ya mashaka na hofu Toka ndani yangu.
Haraka achia.
Haraka achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba neema yako.
Ninaomba neema yako.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nijaze na nguvu.
Nijaze na nguvu.
Nisimame imara.
Nisimame imara.
Katika imani.
Katika imani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nijaze na nguvu zako.
Nijaze Nijaze na nguvu zako.
Nijaze na nguvu zako. Kila saa.
Kila saa.
Kila wakati.
Kila wakati.
Nikufuate Bwana Yesu.
Nikufuate Katika njia zote.
Katika njia zote. Nikuone wewe.
Nikuone.
Niijue njia yako. Katika jina la Yesu.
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 Roho ya kutangatanga.
Roho ya kutangatanga.
Toka ndani yangu.
Toka ndani yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina Ninakukataa.
Ninakukataa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Nguvu ya neno la Mungu.
Nguvu ya neno la Mungu.
Jaza moyo wangu.
Jaza moyo wangu.
Nguvu ya neno la Mungu.
Nguvu ya neno la Mungu.
Tawala moyo wangu.
Tawala moyo wangu.
Tawala moyo wangu.
Tawala moyo wangu.
Tawala ndani yangu.
Tawala ndani yangu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Tawala ndani yangu.
Tawala ndani yangu.
Tawala ndani yangu.
Tawala ndani yangu.
Kaa ndani yangu.
Kaa ndani yangu.
Siku zote.
Siku zote.
Majira yote.
Majira yote.
Nyakati zote.
Nyakati zote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa jina la Yesu.
Vitu vyote vya ufalme wa giza, majini, mapepo, nguvu za giza, roho za uchawi, mauganga, magonjwa ya kila namna, kwa jina la Yesu, Na vitu vyote vya yule adui vilivyokaa juu yangu, vilivyokaa ndani yangu, kwenye macho yangu, kwenye akili yangu, kwenye fikra zangu, tumboni mwangu, mikononi mwangu, na miguuni mwangu, kuanzia sasa, ninawapiza kwa jina la Yesu.
Vitu vyote ufalme wa giza, majini, mapepo, nguvu za giza, roho za uchawi, mauganga, magonjwa ya kila namna, Kwa jina la Yesu. Na vitu vyote yule adui vilivyokaa juu yangu, vilivyokaa ndani yangu, kwenye macho yangu, kwenye akili yangu, kwenye fikra zangu, tumboni mwangu, mikononi mwangu, na miguuni mwangu, kuanzia sasa, ninawapiza Kwa jina la Yesu.
Munaondoka, mnaondoka, mnaondoka, mnaondoka kwa jina la Yesu.
Mnaondoka, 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 mnaondoka Kwa jina la Yesu.
Malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, malaika wa uponyaji, Njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, Shughulika sasa, shughulika sasa, Malaika wa Bwana Yesu, malaika wa Bwana Yesu, Tangu sasa, shambulia sasa, hivyo vifungo, huyo adui, akapinduliwe, akaachilie maisha yangu, nyumba yangu, ndoa yangu, maisha yangu, watoto wangu, familia yangu, kwa jina la Yesu.
Malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, malaika wa uponyaji. Njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa. Shughulika sasa, shughulika sasa. Malaika wa Bwana Yesu, malaika wa Bwana Yesu. Tangu sasa, shambulia sasa. Hivyo vifungo, huyo adui akapinduliwe, akaachilie maisha yangu, nyumba yangu, ndoa yangu, maisha yangu, watoto wangu, familia yangu, Kwa jina la Yesu.
Vyote vya giza, Haya, anza kuachia, Sema anza kuachia, Sema anza kuachia, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Toka, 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 kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Achia maisha yangu, Achia nafsi yangu, Achia mwili wangu, Nguvu za giza, Toka haraka, Kwa jina la Yesu, Toka, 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 Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Nguvu za mauti, Toka, achia, Kwa jina la Yesu, Uharibiwe, Utupwe nje, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Moto, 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 Kwa jina la Yesu,
Vyote vya giza. Haya, anza kuachia. Anza kuachia. Anza kuachia. Kwa jina la Yesu. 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 Achia maisha yangu. Achia nafsi yangu. Achia mwili wangu. Nguvu za giza. Toka haraka. Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti. Toka. Achia. Kwa jina la Yesu. Uharibiwe. Utupwe nje. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. Moto. Kwa jina la Yesu.
Ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto,
Kwa jina la Yesu. Haya. Haya. Operation ya moto inatembea. Operation ya moto inatembea.
ninapeleka moto, Moto wa kimbingu, moto wa kimbingu, moto wa kimbingu, Moto wa kimbingu, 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 Jina la Yesu, Moto wa kimbingu, Kuanzia kichwani, mpaka miguuni, kwenye kifua, kwenye magoti, kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye uti wa mgongo, kwenye nyayo, moto kwenye masikio, kwenye macho, moto Pita, pita, Vitu vya mauti Vikaachilie, vikaachilie, vikaachilie.
Kuanzia kwenye miguu. Kuanzia kwenye miguu. Moto unashuka. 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 Majini. Majini. Yanaunguzwa. Tunayaunguza. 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 Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, Toka, achia, Toka, achia, Toka, achia, Kwa jina la Yesu.
Toka. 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 Kwa jina la Yesu.
Toka, achia.
Toka, achia.
Kinywa cha mauti, toka, achia.
Kila kamba za mauti, kila kamba za mauti, kamba za mauti, tunawashambulia, tunawashambulia, tunawashambulia.
Kwa jina la Yesu. Nguvu zote za adui, kwa damu ya Yesu Kristo, seta seta kwa neno la Bwana katika jina la Yesu.
Toka, achia, toka, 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 toka.
Achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika.
Nguvu za giza, nguvu za giza.
Nguvu za mauti na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, haribika katika jina la Yesu Kristo.
Haya, achia, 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 achia. Achia hiyo nafsi, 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 achia hiyo nafsi.
Toka, achia huyo mama, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na ziharibike, na ziharibike roho za giza, achia maisha yao, achia nafsi zao, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakuapiza, toka, achia. Toka, achia.
Toka, haribika kwa jina la Yesu.
Pepo mahaba, pepo mahaba, na kuangamiza.
Nguvu zote za magonjwa, roho zote za giza, achia maisha yao, achia nafsi, achia, toka, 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 funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Achia binti huyo, achia, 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 kwa haraka, achia, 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 kwa moto, kwa moto, achia, achia, kwa moto, achia, achia, toka, toka, pepo mahaba,
Toka adui, achia nafsi zao kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Yote waliokamata maisha yako tunaipiga majini wote, pepo wote, mizimu yote,
subiani, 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 haya nakuapiza kwa moto, kwa moto,
Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo kataliwa, leo kataliwa, leo kataliwa. Ila mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, tunakuapiza.
Usimzuie, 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 kwa jina la Yesu, toka, achia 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 kwa jina la Yesu, toka, achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake, awe huru, awe huru kwa jina la Yesu, awe huru kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie, mwachie, fanya achia, fanya achia, fanya achia. Leo kataliwa, hiyo mikataba, leo mikosi, leo laana, haya achia kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Vyote vya giza tunaviharibu, tunaviseta kwa neno la Bwana, tunaviseta kwa jina la Yesu.
Maana Mungu wetu yeye ni moto lao, moto lao, huo moto lao, huo moto lao, huo moto lao, unashuka, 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 unashuka. Na malaika vita, pita na panga, malaika vita, pita na panga.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Tunakata, tunakata mawasiliano kati yako na kuzimu. Tunakata mawasiliano kwa jina la Yesu.
Haribika, haribika, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakata mawasiliano na majini mahaba, tunakata mawasiliano na mapepo, tunakata mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo.
Weka, achia nguvu za giza, uchawi, maagano ya kipepo yaliyofanyika, tunayapindua, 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 tunayapindua.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu.
Na hicho kiti uliyeketishwa kwenye kiti, tunaharibu kiti hicho, kiti cha ukoo, hicho kiti cha mizimu, hicho kiti cha uchawi, hicho kiti cha uganga, hicho kiti kwa jina la Yesu tunakipinda, tunapiga kila kiti walichosimamisha, tunaharibu kila kiti kwa jina la Yesu.
Pinduka, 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 pinduka. Ndio, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Viti vya kipepo, viti vya uganga, achia huyo mwanamke, achia huyo baba, achia huyo baba, kiti cha ulevi, kiti cha ulevi, toka, achia, toka, achia, toka, achia hicho kiti cha ulevi, hicho kiti cha uganga na uchawi, toka, achia, toka, achia, vunjika, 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 haribika.
Na hizo madhabahu, na hizo madhabahu, na hizo madhabahu, hiyo madhabahu, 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 hiyo madhabahu ndani yako, kwa jina la Yesu. Unayefuatiliwa na roho mauti, unayefuatiliwa na nyoka, haya majoka yanayokimbiza usiku, ama majoka, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto, nyoka, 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 haya, nyoka, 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 pigwa, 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 pigwa.
Tunapindua mipango ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo, na hicho kiti cha adui tunakiharibu kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Haribika, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za kuzimu haribika, apeleke moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao kwa jina la Yesu. Toka, haribika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ndio, ndio.
Wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto.
Ropokosatarabosaka rikorabashatarabosika. Kila ngome ya mauti, kila vifungo vinakatika jioni ya leo, vinakatika, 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 nasema vinakatika, vinakatika. Haya, moto
Chomoka, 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 toeka, toeka mauti.
kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Toka chini makata, makata ondoka, chini makata achia, chini makata achia, chini makata achia, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia nafsi yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Wewe. Fanya haraka. Tunakuapiza.
Ewe makata, maimuna, tunakupiga Yesu, tunakupiga kwa damu ya Yesu, tunakupiga kwa damu ya Yesu, tunakupiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakuapiza. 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 Saa imefika. Achia. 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 Uhalali. Uhalali. Uhalali mnatengeneza.
Yes.
Uhalali. Uhalali. Tunaufuta. Hata kama mmeweka agano la ndoa, hilo agano la ndoa tunalivunja leo.
Sogeze hapa. Naomba msogeze hapa huyo mama.
Kwa jina la Yesu.
Msogeze, msogeze. Msogeze tu. Sogeze. Sogeze.
Kwa jina la Yesu.
Tazama. Tazama mbele.
Katika jina la Yesu.
Sote vifungo vyote, mateso ya kila namna, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kuwapiza na mamlaka ya kukaa juu yake wala ndani yake.
Kwa damu ya Yesu. Haya. Haya. Ndio. Toka kwa moto. Kuanzia sasa. Haya, achia.
Fanya haraka, fanya haraka, jivue, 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 achia haraka kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Ndio. Huwezi kukaa. Huwezi kukaa. Huwezi kukaa. Kuna moto. Kuna moto. Hapo kuna moto.
Toeka, achia, toeka, achia, toeka, achia, toeka, achia maisha yake, toweka wewe mauti, toweka nguvu za uchawi, toweka, achia maisha yake, achia nyota yake, achia kibali chake, achia nafsi yake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia kibali chake, achia hatua zake, achia haraka.
Toka, achia. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rudisha. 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 Tunakuapiza sasa.
Roho ya malogezo kipepo, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia,
Kwa jina la Yesu. Haya, achia, achia. Kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Power.
toeka, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. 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 Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza.